Wa Kisii Simba Arati akizungumza na waandishi wa habari. Ugonjwa wa mtoto wa jicho unazidi kuwatatiza wafugaji katika kaunti ya Samburu, wakongwe wakikumbwa na tatizo la kupofuka. Serikali ya kaunti imeanzisha kambi ya matibabu ya upasuaji wa bure huku ikitoa wito kwa wakazi wanaokumbwa na tatizo hilo kujitokeza kutafuta matibabu.
Makumi ya wafugaji wakiwemo wazee na ajuza wamekongamana hapa katika hospitali ndogo ya Kisima Samburu Magharibi, baadhi wakipiga foleni katika jitihada za kusaka huduma za upasuaji wa macho. Idadi kubwa ya wakazi eneo hili wakikumbwa na tatizo la mtoto jicho.
Cataract ni chanzo kubwa ama it's the leading cause ya watu kupofuka na kupoteza hali ya kuona. So tumekuja leo hapa ili tuweze kushughulikia wagonjwa ambao wamepofuka na hali hii ambayo inaitwa cataract.
Madaktari wetu wa macho walikuwa wamefanya kitu inaitwa screening, yaani kuangalia wale wananchi ambayo walijitokeza wakachagua, wakaweza kupata wale wenye wako na hiyo shida ya cataract. So leo sasa ni siku yenyewe ambayo wanafanya upasuaji yenyewe.
Chumba hiki kinapotoa nafasi kwa wataalamu hawa wa macho kuendeleza upasuaji, asilimia ya juu ya wale wanaofika hapa wakiwa wakongwe. Je, ni kwa nini?
Umri kama nilivyosema ndiyo chanzo kubwa ya kuwa na hii shida ya cataract. Lakini pia ukiangalia maisha ya wakaaji wa Samburu, vile tunavyojua kwamba ni wachungaji, watu ambao wanakaa na mifugo. Kwa hivyo uwezekano wao wa kupata injuries wanapofanya kazi yao ya kawaida iko juu kidogo kulingana na sehemu zingine.
Hapa kwetu Samburu shida ya cataract ni kubwa sana, lakini kwa sababu ya umbali na pia availability ya vifaa ambayo inaweza kufanya hiyo kazi, saa zingine unakuta hawa watu hawapati.
Kambi hiyo ya upasuaji inalenga kuwafikia zaidi ya wakazi 1000 walioathirika na tatizo la mtoto jicho.
Mimi nilikuwa na shida kubwa sana ya macho, sioni kitu, lakini macho moja ni mzuri, ingine ilikuwa nimenyamaza kabisa, imekuwa nyeusi. Sasa nimesikia hata nafuu sasa.
Ile mwaka ngine mwezi wa sita alikuwa ameshindwa macho moja, na hiyo macho yangu imekuwa mzuri sasa. Sasa nimeshukuru hii serikali imeletea serikali nini macho ya bure kwa shauri. Kama tunaenda hospitali, hii hospitali ndio mzuri kwa shauri, iko mwingine anakwenda kuharibu macho. Kwa hivyo tunasema asanti Lati, tumeshukuru sana kwa hayo alifanyia sisi mambo mzuri sana.
Ukiwa tu na shida yoyote, kuja katika hospitali zetu, unapimwa, unasaidiwa kwa mapema. Tusiongoje mpaka tukuje kutafuta ama dakika ya mwisho.
Kadhalika, suala la usafi pia linachangia kwa pakubwa, Wakenya wakitakiwa kuzingatia usafi wa macho. Ni jitihada za matabibu hawa zinazolenga kukabili tatizo la mtoto jicho ambalo limekuwa kero kwa wafugaji na kuzidi kuwademaza tangu jadi. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, hospitali ndogo ya Kisima, Samburu